Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni tarehe 2 mwezi wa 7 mwaka 2021, siku nyingine nzuri tunapata fursa ya kupitia namna magazeti ya Tanzania yalivyoandika katika kurasa zake za mbele kupitia hapa katika YouTube channel ya TOKAZAMANI TV. Jina langu ni Shehadi Mzaina. Moja kwa moja tuanze udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania Ijumaa ya leo ya tarehe 2 kwa kulitazama gazeti la Mwananchi. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni ripoti ya CAG kala moto, ni kuhusu ukaguzi maalum BOT, madudu ya zidi yabainika katika ulipaji, kazi moja ilipwa mara mbili liba, malipo ya kandarasi mzigo mpya. Habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Mwananchi limeandika kwa urefu zaidi habari hii ambayo imepewa kipaumbele katika gazeti hili. Habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti la Mwananchi ni Mbowe atoa ushauri mpya kwa Rais Samia. Ushauri gani? Ushauri gani umeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi. Mwananchi limeandika fahamu haya kuhusu chanjo ya COVID-19, habari katika ukurasa wa 13. Gazeti la Mwananchi limeandika kesi 21 za futwa ndani ya siku 30, nyingine dhamana. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Mwananchi. Lakini pia Mwananchi, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni kesi ya Ole Sabaya kunguruma tena leo, habari katika kurasa za ndani za gazeti hili. Lakini pia bei mpya petroli diesel yaanza kung'ata, habari katika ukurasa wa 3. Serikali yatoa siku 14 tozo mpya za mitandao, habari katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi. Jipatie nakala yako ya gazeti la Mwananchi Ijumaa ya leo ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Uhuru leo likiwa ni toleo maalum kwa ajili ya vijijini. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni bima ya afya kwa wasiojiweza. Rais Samia awagusa wananchi wa vijijini, habari katika ukurasa wa pili. CAG abaini madudu baadhi ya taasisi zafanya malipo mara mbili kwa kazi moja, habari katika ukurasa wa pili. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Uhuru Ijumaa ya leo ni wazalishaji vifungashio vya plastiki wabanwa, habari katika ukurasa wa 4. Lakini mhandisi Mfugale alivyokataa ulinzi akimtegemea Mungu, habari katika ukurasa wa 12. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti hili ni undani simulizi ya mama aliyepoteza watoto watano, wengine kupata ulemavu, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 5. Lakini katika michezo, gazeti la Uhuru limeandika Karia, mwenyekiti kamati ya uchaguzi TFF waitwa mahakama kuu, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Uhuru. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tutazame sasa gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku, lenyewe limeandika ripoti ya ukaguzi maalum BOT yawekwa hadharani, yaani kama pungufu baadhi ya malipo yaliyotoka hazina kuu kwenda taasisi mbalimbali, ni pamoja na malipo kufanyika mara mbili kwa kazi moja, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira limeandika CUF yaliamsha mkutano wa rais na wapinzani, habari katika ukurasa wa 4. Askofu ampongeza Rais Samia TRA, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti la Majira limeandika mtoto kortini ajeruhiwa kumwingilia mwenzake, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti la Majira, gazeti huru la kila siku Ijumaa ya leo pia limeandika wadau wa vifungashio watakiwa kuepusha uwepo wa bidhaa hafifu, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Majira. Jipatia nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tukiachana na gazeti la Majira, tulitazame sasa gazeti ya Nipashe Mwanga wa Jamii. Lenyewe habari iliyopewa kipaumbele ni upigaji, ripoti ya BOT ya baini malipo mara mbili kazi moja, utekelezaji wa miradi wafanywa nje ya bajeti, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe likiandika Gwajima aibua udanganyifu malipo ya matibabu NHIF, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe. Nipashe, habari nyingine iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni wafanya biashara walalamikia kutozwa faini tofauti na kosa, habari katika ukurasa wa 3. Lakini yaliyomo katika gazeti ya Nipashe limeandika uhakiki mwingine wa simu waja, habari katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 4 wa gazeti la Nipashe umeandika TADB na AGF wainua kilimo kwa dola milioni 20. Court yabariki kufutwa diwani wa CCM kisa si raia, habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 7 wa gazeti la Nipashe. Nipashe Mwanga wa Jamii Jumaa ya leo ya tarehe 2 limeandika TRA yafuatilia asasi za kiraia kulipa kodi, habari katika ukurasa wa 3. Wananchi wavunja kilabu cha pombe kujenga zahanati, habari katika kurasa za ndani za gazeti la Nipashe. Katika michezo, Nipashe limeandika Ninja arejea kuivaa Simba kesho, habari katika ukurasa wa 23. Lakini kimataifa michezo limeandika Mbappe akataa mkataba mpya PSG, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti la Zanzibar Leo kwa ukweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi abariki ushirikiano ZIPA TIC, asema utaimarisha uwekezaji. Habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Waislamu zisaidieni taasisi za kidini, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti la Zanzibar Leo. Gazeti la Zanzibar Leo limeandika shaka watumishi msipoteze wakati wa kupanga, tekelezeni ilani kwa vitendo, habari katika ukurasa wa 19 wa gazeti la Zanzibar Leo. Zanzibar Leo likiandika Soranga akaribisha makampuni Msumbiji uvuvi wa habari kuu, habari ni katika ukurasa wa 15. Katika michezo, Zanzibar Leo limeandika michuano ya kabadi kimataifa Tanzania yapoteza kwa Kenya, habari katika ukurasa wa 24 wa gazeti la Zanzibar Leo. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi habari hizi ambazo zimepewa kipaumbele. Tuligeukie sasa gazeti la michezo, gazeti la Mwanaspoti Ijumaa ya leo. Gazeti la Mwanaspoti Ijumaa ya leo limeandika wanatoboa hawatoboi, kambi ya Yanga mzuka Ninja asema waleteni hao. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika rekodi za mbeba Gomez, vigogo watinga mazoezini Bunju. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Euro leo Ubelgiji vs Italia saa 4 kamili usiku Fastball. Habari hii imeandikwa pia kwa urefu zaidi kuelekea katika mchezo huo. Lakini pia habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti la Mwanaspoti ni Karia wenzake kortini. Habari imeandikwa pia kwa urefu zaidi katika gazeti hili. Lakini Chelsea yazidi kukomaa na Haaland. Habari imeandikwa kwa urefu katika kurasa za ndani za gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti limeandika Arsenal rasmi kuwa la kateli. Habari imeandikwa kwa urefu zaidi katika ukurasa wa 18 wa gazeti la Mwanaspoti. Jipatie nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Kumbuka gazeti hili linalo nakala special ya Derby Special ndani ya gazeti hili la Mwanaspoti. Na kufikia hapa tunakamilisha udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia katika YouTube channel yako ya Toka Zamani TV. Jina langu ni Shehani Mzaina, nikushukuru kwa kutuchagua. Lakini usisahau kupita katika kurasa za mitandao ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Tunatumia jina la Toka Zamani TV. Lakini pia usisahau kuacha mawazo yako kwenye comment hapo chini kwa kile ambacho utakiona kupitia katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti ya leo.